Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Shirika la Afya Duniani laonya kwamba huenda virusi vya korona vikaendelea kuwepo daima. Rais wa Marekani Donald Trump ataka shule zote Marekani kufunguliwa, akisema kwamba watu wenye umri mdogo hawapo katika hatari ya kuambukizwa korona. Na Burundi imewafukuza maafisa wa WHO na wataalamu wa afya huku mikusanyiko ya watu ikiendelea katika kampeni kuelekea uchaguzi mkuu. Ni matumaini yetu kwamba hujambo. Karibu kwa matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA, moja kwa moja kutoka Washington DC. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Shirika la Afya Duniani WHO limeonya kwamba huenda virusi vya korona vikaendelea kuwepo daima. Mkurugenzi wa maswala ya dharura katika shirika la afya duniani Dr.
As today the competition another pandemic virus in our community.
Mike Ryan ametahadharisha dhidi ya utabiri kuhusu uwezekano wa virusi hivyo kukabiliwa kabisa.
This virus is HIV has not
Amesema kwamba hata iwapo chanjo dhidi ya virusi hivyo itapatikana, juhudi kubwa zitahitajika kukabiliana na virusi hivyo. Karibu watu milioni 4.3 wameambukizwa virusi vya korona na 300,000 kufariki kote duniani. Wakati huo huo, Umoja wa Mataifa umeonya kwamba janga la virusi vya korona litaendelea kusababisha matatizo ya kiakili na msongo wa mawazo, hasa katika nchi ambazo kuna sekta za afya dhaifu.
The COVID-19 virus affecting our physical is also increasing psychological suffering.
Umoja wa Mataifa umehimiza serikali mbalimbali kuzingatia afya ya akili kama sehemu ya kukabiliana na athari zinazosababishwa na virusi vya korona.
The COVID-19 pandemic is now hitting families and communities with additional mental stress.
Janga la virusi vya korona sasa linaathiri familia na jamii kiakili kupitia msongo wa mawazo.
Frontline health workers,
Walio katika hatari kubwa zaidi ni wafanyakazi wa afya, watu wenye umri wa juu, watu walio na matatizo mengine ya afya na wale walio katika sehemu zenye vita na migogoro. Lazima tuwasaidie.
Rais wa Marekani Donald Trump anataka magavana kote nchini Marekani kufungua shule.
Colorado's very interested in it, and so we'll be talking to you about that too.
Trump amemshutumu Dr. Anthony Fauci kwa kutoa tahadhari dhidi ya kuharakisha kufungua shule na wanafunzi kuanza masomo tena.
I believe we might mention that today when we were doing our meeting. So thank you all very much. Thank you. Our country's got to get back, and it's got to get back as soon as possible. And I don't consider our country coming back if the schools are closed.
Nchi yetu inastahili kurejea katika hali ya kawaida. Sifikiri kwamba nchi yetu inaweza kurudi hali ya kawaida iwapo shule zitakuwa bado zimefungwa.
And it's had very little, very unusual situation. It's had very little impact on young people. I would strongly say they should open.
Maambukizo ya korona yamekuwa na athari ndogo sana kwa watu wenye umri mdogo.
It's up to the governors. It's the governor's choice.
Ni uamuzi wa magavana, lakini majimbo hayatakuwa yamerejea katika hali ya kawaida iwapo shule zimefungwa.
But it's not open. State schools are open. If the schools are open. It's had very little impact. It's had very little impact on young people. I think they should open. And I think they should open their schools.
Katika mahojiano na kamati ya Senate, Dr. Anthony Fauci ameshauri hatua za tahadhari kuchukuliwa kabla ya shule kufunguliwa, japo amesisitiza kwamba anaamini kuwa uamuzi wa kufungua shule unatofautiana katika sehemu tofauti. Fauci amesema kwamba hakuna taarifa za kutosha kuhusu jinsi virusi vya korona vilivyo, akishauri kwamba uangalifu mkubwa unastahili kuchukuliwa hasa kuwahusu watoto. Hata hivyo, Fauci amefafanua kwamba matamshi yake hayakuwa na maana kwamba wanafunzi wasirejee shuleni hadi chanjo itakapopatikana, matamshi ambayo Rais Donald Trump ametaja kama jibu lisiloweza kukubaliwa.
I was surprised by his answer, actually, because, to me, it's not an acceptable answer, especially the only thing that would be acceptable, as I said, is professors, teachers, et cetera, over a certain age.
Nilishtushwa sana na jibu lake kwa sababu kulingana nami sio jibu linaloweza kukubaliwa, hasa inapohusu shule.
I think the only thing that would be acceptable, as I said, is professors, teachers, et cetera, over a certain age.
Kitu pekee ambacho kinaweza kukubaliwa ni kuhusu baadhi ya maprofesa, walimu miongoni mwa wengine ambao wamefikisha umri fulani ambao nadhani wanaweza kuendelea kukaa nyumbani kwa wiki chache zaidi kama 5 au 4 hivi.
But I think they have to take it easy for a few weeks, 5 weeks. This is a disease that attacks age. I think they have health. This is a disease that attacks age. If you're a certain age, health.
Lakini nadhani wanastahili kuwa makini kwa sababu huu ni ugonjwa unaoathiri watu wenye umri fulani na wenye maradhi fulani kama kisukari, matatizo ya moyo na kadhalika.
It's certainly heart problems, much more dangerous. If you're a certain age, young children, and certainly much more dangerous. Just like to look at this the other types of
Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amesema kwamba atalegeza kidogo amri zilizowekwa kuwataka watu kukaa makwao katika siku chache zijazo. Ramaphosa amesema kwamba biashara zaidi zinatarajiwa kufunguliwa, lakini kanuni za afya zitafuatwa. Afrika Kusini imeathirika sana kote Afrika kutokana na janga la korona. Watu 12,000 wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona na vifo 219 kuripotiwa. Katika hotuba ya moja kwa moja kupitia televisheni, Ramaphosa amesema kwamba utawala wake umefanya makosa katika kutekeleza baadhi ya mambo, lakini imechukua hatua zinazofaa kukabiliana na maambukizi ya korona. Amesisitiza kwamba iwapo hatua zilizochukuliwa kuzuia maambukizi zitaondolewa kwa haraka, maambukizi yataongezeka zaidi na kufikia kiwango ambacho itakuwa vigumu kudhibiti virusi hivyo vya korona.
Takriban wafanyakazi wahamiaji 14 wamekufa India katika ajali tofauti tofauti za barabarani wakati wakirejea majumbani mwao kufuatia mlipuko wa virusi vya korona nchini humo. Basi lililokuwa limebeba wafanyakazi hao kutoka magharibi mwa Maharashtra liligongana na lori katika wilaya ya Madhya Pradesh Guna na kuua watu 8 na kujeruhi wengine 54. Katika ajali nyingine, polisi wanasema wahamiaji 6 katika wilaya ya Muzaffarnagar huko Uttar Pradesh waligongwa na basi lingine la serikali wakati wakirejea nyumbani kwao katika jimbo la mashariki la Bihar, afisa wa wilaya amesema. India imekuwa katika hali ya kufunga miji yake hadi Mei 17. Watu masikini wamekosa kazi na wafanyakazi wahamiaji wamekwama huku wakishindwa kurejea makwao kutokana na ukosefu wa usafiri. Ingawa wafanyakazi wengi wamefika nyumbani kwa kutumia treni maalumu na mabasi yaliyoandaliwa na serikali, wengi bado wamekwama na baadhi wanajaribu kuanza safari kwa kutembea kwa miguu. Wanajeshi wanaolinda mji mkuu wa Libya, Tripoli, wamesema wameshambuliwa kwa makombora na wapiganaji watiifu wa Jenerali Khalifa Haftar. Wamesema hospitali na makazi ya watu yaliyopo jirani na hapo yalilengwa usiku kucha. Wapiganaji wa Jenerali Haftar wamekanusha kufanya mashambulizi hayo. Wamekuwa wakipambana na wanajeshi wa serikali ya Tripoli kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, wakijaribu kuchukua mji huo kutoka serikali hiyo inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa. Kimbunga kikubwa kimeharibu maeneo mashariki mwa Ufilipino siku ya Alhamisi baada ya viongozi kuhamisha maelfu ya wahamiaji wakati wakijaribu kuzuia hatari ya virusi na watu kujaa katika malazi ya dharura. Video zilizopostiwa katika mitandao ya kijamii na kutumwa katika shirika la habari la AP zimeonyesha upepo mkali na mvua kaskazini mwa Samar. Gavana wa jimbo la kaskazini la Samar, Edwin Ongchuan, ameuliza mara mbili kuhusu shule kutumika kama makazi ya watu wakati huu wa kimbunga kuhifadhi takriban watu 800,000 ambao walihamishwa kwa lazima kutoka kwenye vijiji vilivyokuwa na hatari. Kujaa makazi ya dharura ni jambo la kawaida katika eneo la Archipelago lililokumbwa na vimbunga 20 na hali ya hewa mbaya, volkano inalipuka mara kwa mara na tetemeko la ardhi pia. Mji mkuu wa Lebanon, Beirut, ulikuwa kama hauna watu njiani baada ya serikali kurejesha amri ya kufungwa kufuatia kuongezeka kwa maambukizi ya virusi vya korona. Eneo la ufuko wa Beirut ambalo kwa kawaida una watu wengi wanaotembea kwa miguu lilikuwa tupu Alhamisi asubuhi. Katika mtaa wa Hamra, mitaa yenye biashara nyingi katika mji huo, migahawa na maduka na vyuo vikuu vyote vilikuwa vimefungwa baada ya kutolewa amri ya serikali. Serikali imewataka watu kubaki nyumbani kwa siku 4 kuanzia Jumatano jioni hadi alfajiri Jumatatu, ikibadili hatua zilizoanza kutekelezwa Jumatatu iliyopita ya kutaka kuanza kulegeza masharti. Hatua hii mpya ya kufungwa mji ni ya kipekee, inakuja wakati nchi kadhaa zinalegeza masharti yake licha ya kuwepo wasiwasi wa mlipuko kuendelea. Mzozo huu wa afya umepelekea kuthibitisha kesi 878 za virusi vya korona huko Lebanon.
Huku idadi ya watu wanaoambukizwa virusi vya korona ikiendelea kuongezeka nchini Tanzania, serikali ya nchi hiyo imekosolewa kwa jinsi inavyoshughulikia janga hilo, ikishutumiwa kwa kukosa uwazi. Khadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA jijini Dar es Salaam, Charles Cole.
Kinyume na miji mingi ya Afrika, mji mkuu wa kiuchumi wa Dar es Salaam nchini Tanzania bado uko wazi kwa shughuli za biashara, ingawaje shule zimefungwa na mikusanyiko ya umma imepigwa marufuku. Hii imepelekea kwa baadhi kuikosoa mamlaka kwa kutumia hatua dhaifu dhidi ya virusi vya korona na kutotoa maelezo ya mara kwa mara kuhusu hali ya maambukizi. Mchuuzi wa samaki Sajida Mohamed anasema huku serikali ikionyesha wasiwasi mdogo, Yeye anachukua tahadhari chache.
Wananchi wengi hatupati taarifa kwa ipasavyo, hatupati kwa taarifa ipasavyo. Unaweza ukakaa hivyo kwamba jamani, corona hamna, wamekufa watu wawili huko, wamekufa watu 100, wakwambia ugonjwa umepungua, ugonjwa hakuna. Kwa watu sasa hivi mimi barakoa mnavyoniona hivi, nilikuwa naivaa mdomoni mpaka puani.
Chama cha upinzani cha Alliance for Change and Transparency ACT kimekosoa vikali jinsi serikali inavyoshughulikia janga hili kwa njia ya usiri, huku akihatarisha afya ya umma. Kiongozi wa chama hicho Zitto Kabwe anaelezea zaidi.
If you don't provide updates,
Kama hutoi maelezo, unawaambia watu tatizo limekwisha. Kwa hiyo watu hawachukui tena tahadhari. Watu wanaendelea na biashara kama kawaida. Nimeshuhudia mazishi ambapo watu wengi walihudhuria mazishi. Hili ni hatari sana.
Serikali ya Tanzania imepuuza ukosoaji wa kutotoa habari kuhusu maambukizi ya virusi vya korona. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa hivi karibuni alizungumzia swala hili.
Tunajua tuna magonjwa kama vile BP, malaria, kisukari, ukimwi na magonjwa mengine pia ambayo pia yanaua.
Baadhi ya raia wanaunga mkono uchelewesho wa kutotolewa habari, wanaamini kwa kufanya hivyo kutapunguza taharuki kuhusu ugonjwa huo. Mkazi mmoja wa Dar es Salaam, Lodiu Samson, anaeleza.
Hili swala la kuchelewesha taarifa mimi aliniathiri kwa namna yoyote, na nimeona ni vizuri sana wanapochelewesha taarifa, kwa sababu sisi tunakaa na amani, tunafanya biashara yetu kwa utulivu.
Lakini mapambano ya virusi vya korona yanahitaji habari za mara kwa mara. Wakati huo huo, Sajida anaendelea na biashara yake ya kuuza samaki ili aweze kuilisha familia yake, huku akifahamu fika kwamba wote wako katika hatari ya kukumbwa na virusi vya korona.
Hali inaendelea kuwa ngumu kwa watu wanaoishi mitaa iliyowekwa chini ya sheria ya watu kusalia nyumbani kwao katika juhudi za kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona nchini Kenya. Ripota wetu wa Mombasa, Salma Mohamed, anaangazia hali ilivyo katika mji wa Old Town huko Mombasa.
Hapa ni mji wa kale maarufu Old Town. Eneo hili linafahamika sana kutokana na historia yake inayovutia watalii kila mwaka. Hapa kuna majumba ya kale ambayo yamekuwepo kwa miaka na mikaka. Siku za hivi punde sifa za eneo hili zimebadilika. Mtaa huu umepata umaarufu mwingine nchini kutokana na idadi kubwa ya maambukizi ya virusi vya COVID-19. Eneo hili lenye takriban watu 28,000 imeshuhudia idadi kubwa ya watu waliokufa kutokana na korona hapa Mombasa. Hali hii imeilazimu serikali kuweka amri ya kutotoka eneo hilo kwa wakazi kwa muda wa siku 15. Azma kubwa ni kupunguza kusambaa kwa korona hapa Mombasa. Wanaoruhusiwa kuingia na kutoka eneo hilo ni wale wanaotoa huduma muhimu kama vile maji, vyakula na huduma za afya. Hii ni kando na juhudi zingine za kuhakikisha watu wengi wanapimwa. Kwa miaka mingi eneo hili lenye turathi zinazotambulika ulimwenguni limetelekezwa. Mfumo wa uchukuzi wa maji taka haujarekebishwa licha ya ongezeko la watu, barabara zikisalia nyembamba. Lakini sasa wakazi wanailaumu serikali kuu na ile ya jimbo la Mombasa kwa kukosa kuwa na mpango maalum. Hali ya usafi nayo ni ya kusikitisha. Taka zimetapakaa maeneo mbalimbali.
Mazingira ya Old Town hayaridhishi hata kidogo, kwa sababu masiweji yetu yafurika, yatoa uchafu, uchafu mwingi, takataka zinjaa, hakuna mtu wa kuja kuchukua, hatuna maji, ndio tuendelee hivyo hivyo, tumfungiwa, lakini vitu vyote hivyo hako.
Kila kukikucha majumba yanajengwa mingi. Sasa kama hapa tuko mbele ya Central Police, kuna jumba hili kubwa moja hapa liko nyuma yako limejengwa. Sasa drainage zinatumika zile zile za zamani.
Hata hivyo, wakazi wamesalia majumbani, wengine wakionekana katika shughuli zao ndani ya Old Town. Hii ni barabara ambayo inaunganisha sehemu ya mji wa kale na Mombasa mjini. Ni moja ya sehemu ambayo serikali imeweka marufuku ya kutotoka nje kufuatia maambukizi ya COVID-19. Hali ya mazingira ni tata na wakazi wanalalamikia huduma muhimu kama vile uzoaji wa taka na vile vile mabomba ya maji chafu kujaa. Wanachokitaka ni kwamba serikali iweze kuangazia haya. Tunaposubiri haya, hali hii inatatanisha katika kupiga vita maambukizi ya COVID-19. Salma Mohamed, VOA Mombasa.
Tunakamilisha sehemu ya kwanza ya Duniani Leo. Tunapisha matangazo na baada ya muda mfupi tunarejea na sehemu ya pili.
Hii ni sehemu ya pili ya Duniani Leo, matangazo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika VOA kutoka Washington DC. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Serikali ya Burundi imeamrisha wawakilishi wa shirika la afya duniani WHO na wataalamu wengine wa afya kuondoka nchini humo. Hatua hiyo imechukuliwa wakati wanasiasa nchini Burundi wanaendelea na mikutano mikubwa ya kampeni kuelekea uchaguzi mkuu, licha ya onyo la watu kutokaribiana katika juhudi za kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Mkuu wa ofisi ya shirika la afya WHO nchini Burundi, Walter Kazadi Mulombo, pamoja na wataalamu wengine watatu wa afya wameandikiwa barua na serikali wakitakiwa kuondoka nchini humo. Afisa katika wizara ya mambo ya nje ya Burundi, bila kutoa maelezo zaidi, amesema kwamba maafisa hao wa WHO ni watu wasiotakikana nchini humo. Burundi inatarajiwa kufanya uchaguzi mkuu Mei 20 kumchagua rais mpya atakayechukua nafasi ya Pierre Nkurunziza mwenye historia ya kuwafukuza wawakilishi wa mashirika ya kimataifa. Mnamo mwaka 2018 wachunguzi wa Umoja wa Mataifa waliokuwa wakichunguza madai ya ukandamizaji wa haki za kibinadamu walifukuzwa nchini humo. Kila siku mamia ya madereva wa magari ya kubeba mizigo husafiri kutoka bandari ya Kenya na Tanzania hadi nchi zingine za Afrika Mashariki. Janga la virusi vya korona, hata hivyo, limewaweka madereva hao katika hali ya hatari ya maambukizi, wengi wao wakikutwa kuambukizwa virusi hivyo.
Pale nchi nyingi za Afrika Mashariki zikiwa katika hali ambayo shughuli zote za kiuchumi na biashara zimesitishwa kwa ajili ya kuzuia kuenea virusi vya korona, madereva wa magari makubwa ni miongoni mwa wachache wanaoruhusiwa kuendelea na shughuli zao wakati wakisambaza bidhaa kote katika kanda hiyo. Kutokana na hali hiyo, nchi hizo za Afrika Mashariki zinawapima madereva hao, na vipimo vinavyofanywa mpakani vimeonyesha idadi kubwa ya madereva wameambukizwa na virusi vya korona na kuzusha tahadhari kuwa wanaweza wakawa waenezaji wakubwa wa virusi hivyo. Basi kufuatia hali hiyo, madereva wameanza kulalamika kwamba wanakabiliwa na unyanyasaji na unyanyapaa kutoka kwa wakazi wa nchi hizo. Hussein Juma, dereva wa lori kubwa kutoka Kenya, anasema sasa wameanza kuogopa.
Nasikia kuniuma roho sana, roho inaniuma sana, maanake Waganda wakituona wanatuita we corona, umebeba corona from Kenya, dereva umetoka poti, wewe umekuja na corona. Sasa tunashindwa sisi tumebeba mzigo, sisi tumebeba mzigo, hatujabeba corona. Sasa dereva si kama sisi tunaonewa. Ukifika mahali ambao umebeba corona, corona, corona.
Uganda imefanya maelfu ya vipimo kwa madereva na kugundua 51 wakiwa ni mchanganyiko kutoka Kenya na Tanzania wamepatikana na virusi vya korona. Nchi hiyo ina idadi ya watu 122 walioambukizwa hadi hivi sasa. Kenya kwa upande wake imeamuru kwamba madereva hivi sasa wanaopita njiani lazima wabebe cheti kinachoonyesha kuwa wamepimwa na hawana virusi na wafanyiwe vipimo kwa pua kila wiki mbili. Ali Muhammad, dereva kutoka Uganda, anasema hii inawapa wakati mgumu na kupoteza wakati.
Yeah, because now we are reaching
Sasa tunafika kila mji, inabidi wakuangalie. Lazima usimame na uangaliwe virusi. Virusi hivi vipo kila mahali.
Osborne Ndalo, muuguzi wa Mombasa anayefanya kazi na North Star Alliance ambayo inaendesha zahanati katika vituo vya magari makubwa, anasema dereva mmoja kutoka Kenya kwa mfano, aliyepimwa na kukutwa na virusi katika mpaka wa Uganda, alionekana kuwa amemwambukiza mpenzi wake katika kituo kimoja hapo Kenya na wengine watatu ambao alihusiana nao barabarani. Kitu kinachofanya madereva kuwa katika hali hatari ni kwa sababu wanakutana na watu mbalimbali kutoka maeneo tofauti wakiwa na historia tofauti. Ndalo anasema anaamini kuwa madereva wanaeneza virusi vya korona kwa sababu vipimo ni vichache, na hii inakumbusha hali ya mlipuko wa HIV miaka ya nyuma. Mkurugenzi wa huduma za afya Uganda kwa upande wake, Dr. Henry Mwebesa, anasema biashara ya ngono ni moja ya chanzo hatari kuongeza maambukizi, na anakubaliana kwamba mwenendo huu ni sawa na ule wa HIV na ukimwi ambao umeathiri kwa kiasi kikubwa madereva wa magari makubwa katika kanda hiyo. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Mkurugenzi wa shirika la biashara duniani WTO anatarajiwa kuondoka ofisini mapema na kinyume ilivyokuwa imepangwa. Robert Azevedo, raia wa Brazil mwenye umri wa miaka 62, ameitisha kikao kwa njia ya video hii leo Alhamisi kufahamisha wafanyikazi wengine wa shirika hilo. Azevedo amekuwa kiongozi wa shirika la biashara duniani lenye makao yake makuu mjini Geneva tangu mwaka 2013.
Amekuwa akihudumu kwa muhula wa pili unaotarajiwa kumalizika mwishoni mwa Agosti mwaka 2021. Wajumbe kutoka nchi 164 wanachama wa shirika la biashara duniani wanakutana hii leo kujadili maswala kadhaa ya uongozi wa shirika hilo. Taarifa zaidi zinatarajiwa kutolewa baada ya kikao hicho. Wakati dunia ikikabiliana na athari za virusi vya korona katika sekta mbalimbali, sekta ya safari za ndege ni mojawapo ya sekta ambazo zimeathirika kabisa. Kampuni kadhaa za ndege nchini Tanzania zimeanza kuweka mikakati ya kujinusuru dhidi ya kuporomoka, anavyoripoti mwandishi wetu wa Dar es Salaam, Idi Uwesu.
Mkurugenzi mtendaji wa Precision Air Patrick Mwanri anasema kuwa biashara yao imeporomoka kwa 80% na wamelazimika kusitisha safari katika baadhi ya viwanja kama Arusha na Serengeti kwa 100%. Hali hii imeshusha kwa kiwango kikubwa mapato yao. Mwanri anasema wamelazimika kuomba kibali cha kubadili mojawapo ya ndege zao za abiria iweze kubeba mizigo.
Kuanzia wiki iliyopita Jumamosi ndo tulianza ndege yetu ya kwanza kupeleka mzigo Moroni. Kwa hapa kwa Tanzania tunaona soko kubwa zaidi liko Moroni, Nairobi na Entebbe. Kwa hiyo ndo tunajaribu kupursue tuweze kuona kama tunaweza tukapata chochote katika hiyo biashara ya cargo. Yote haya ni katika kuhakikisha kwamba kampuni endelea kuwepo na tuweze pia kwa sustain. Unajua kikubwa sana ambacho tuko nacho sasa hivi ni kuangalia pia hao wafanyakazi wetu na ajira kwa ujumla na uchumi wetu kwa ujumla.
Hata hivyo, wakati huu jitihada kama hizo zikifanyika, kampuni ya Precision inatoa wito kwa serikali kujadiliana namna bora itakayozisaidia kampuni za usafirishaji wa anga nchini kuweza walau kuendelea kubaki katika soko, hii ikiwa ni pamoja na gharama za uendeshaji, hatua itakayosaidia hata wafanyabiashara wanaotumia usafiri huo.
Unapokuwa na mzigo mdogo na hizi gharama nyingine ziko pale pale, kama mafuta, huwezi kusema kwamba nitatumia mafuta kidogo. Huwezi kusema landing pale mimi sitatua, nitatua labda dakika 2 nitaondoka. Zile nyingine zinakuwa ni fixed cost. Hiyo ndio inaweza kuwa ni changamoto kidogo. Lakini ninategemea kama kweli mamlaka husika tukaweza kukaa chini na tukaangalia kwa pamoja kwamba hili swala kwamba tuangalie kama pamoja katika aviation kwamba tunafanyaje hii biashara, nafikiri tunaweza tukafika mahali.
Hata hivyo, hali kama hii imeshuhudiwa sio tu Tanzania pekee, lakini Afrika kwa ujumla. Hivi karibuni mkurugenzi wa kampuni kubwa ya ndege barani Afrika, Ethiopian Airlines, Tewolde Gebremariam, alisema kampuni hii imepata hasara ya dola milioni 550 kutokea mwezi Januari mpaka Aprili, na kuongeza kuwa biashara ya mizigo ambayo kwa sasa inaonekana kutoathirika sana ni 15% tu ya mapato yao. Shirika la ndege la Tanzania nalo lilitangaza kuanza kubeba mizigo kwa kutumia moja ya ndege zake kama sehemu ya jitihada za kusaidia biashara wakati huu. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Janga la virusi vya korona linaloendelea kote ulimwenguni limelazimisha watoto kubaki nyumbani bila kwenda shuleni, wengi wao wakifanya masomo yao kwa njia ya mtandao wa internet. Watoto wengi nchini Kenya wanaoishi katika vitongoji duni kama Eugene Ochieng mwenye umri wa miaka 12, mwanafunzi wa dansi ya ballet, wanakumbana na vizingiti vingi wakijaribu kuendeleza sanaa. Harrison Kamau anatuarifu zaidi kwenye makala ya burudani.
Eugene alianza kujifunza dansi ya ballet miaka miwili iliyopita na tangu wakati huo hajaacha kuicheza licha ya kutokea kwenye mojawapo ya vitongoji maskini nchini Kenya cha Kibera kilichoko jijini Nairobi. Ballet ndiyo dansi pekee na pia huenda ikawa njia yake ya kuondokea umaskini. Eugene aligundua dansi hiyo baada ya mwalimu kutoka kundi lisilo la kibiashara la Arts Africa kutembelea shule yake na kuonyesha baadhi ya miondoko ya dansi hiyo. Mara mmoja Eugene alivutiwa sana na akaamua kwamba ndicho angetaka kufanya. Sasa kutokana na kuzuka kwa virusi vya korona, serikali ililazimika kufunga shughuli za kawaida yakiwemo mashule kote nchini, swala ambalo limepelekea Eugene kuendelea na mazoezi yake kwenye sehemu ya viwanja bila kuogopa wanaomtazama. Mambo hata hivyo yalibadilika hata zaidi kwenye kitongoji chake katika mwezi wa Machi baada ya kisa cha kwanza cha maambukizi ya COVID-19 kutangazwa huko na kupelekea serikali kutoa amri ya watu kubaki manyumbani kabisa.
Tangu story ya corona ianze, Dadangu hajaenda job, hakuna food na pia life imechange. Mamangu alikuwa anaendaga job, alikuwa anatuleteanga chakula na pia babangu alikuwa analetanga pesa tupeleke school fees. Saizi mambo imechange.
Mama ya Eugene ni Gladys Akinyi mwenye umri wa miaka 38 na aliyelazimika kufunga duka lake la kushona nguo kutokana na janga hilo. Siku zote amekuwa akimwambia Eugene afuate ndoto zake maishani, lakini kwa sasa anakabiliwa na mambo muhimu kama kulisha jamii yake bila kuwa na kipato chochote.
Kwa tunaona hiyo ballet inaweza kumpeleka far. Na sasa venye corona imekuja, kazi imeisha, siendi kazi. Ningekuwa na kazi ningempeleka hata mahali, at least akuwe akifanya hata hiyo tizi. Na sasa venye kila kitu iko down, sina hata namna.
Ingawa shule zimeendelea kufungwa, wanafunzi wenye ufadhili wa kufanya dansi ya ballet bado wanakutana kwenye ukumbi wa mazoezi ambako wanapata mafunzo kupitia video. Kwa kawaida, zaidi ya wanafunzi 500 wa dansi hupokea mafunzo kwenye studio za kituo cha Dance Center mjini Nairobi, wakati shule zikishirikiana na kundi lisilo la kibiashara la Arts for Africa kusaidia wanafunzi kutoka familia maskini kama Eugene.
For the more privileged students, they're able to do classes virtually online with us, and we're still connecting with them.
Kwa wanafunzi kutoka kwenye familia zenye uwezo wa kifedha, tunaendelea kutoa mafunzo kwa njia ya kimitandao.
But with the underprivileged students in the slums like Kibera, they have a much harder time getting to those virtual classes and not a lot of computers, even if they have internet access.
Lakini kwa wale kutoka vitongoji duni kama Kibera, inakuwa vigumu kwa kuwa hata kama baadhi wana internet, hakuna kompyuta za kutosha.
So not only are they missing the training, but they're also missing the personal interaction with their teachers.
Isitoshe wengi wanakosa nafasi ya kujieleza kupitia sanaa waipendayo, kwa mfano Eugene kwa njia ya ballet.
Wakati Rust akijitahidi kudumisha darasa la dansi wakati huu wa janga la corona, Eugene anajitahidi kuendelea na mafunzo yake ya ballet kwa njia yoyote ile.
Asante kwa muda wako kutazama Duniani Leo. Kesho panapo majaliwa tutarejea hapa na habari kemkem kutoka sehemu mbalimbali za dunia, habari za kuaminika, habari zilizotayarishwa na waandishi wetu wenye weledi wa hali ya juu. Na kutakia usiku mwema. Mimi ni Kenneth Bwire.